The Story Weave.
Ng'ombe hazeeki maini na bahati haiji ila kwa juhudi. Maisha ni safari yenye milima na mabonde, na ni wale wenye moyo wa simba na subira ya kobe wanaofanikiwa. Kama wasemavyo wahenga, mti wenye matunda mazuri hupigwa mawe. Mtu asiye na mawazo ni kama boti isiyo na usukani, lakini mwenye malengo na dhamira, hata upepo ukivuma kinyume, atapata njia na kufika anapokusudia. Na hakuna anayethibitisha ukweli huu zaidi ya Colonel Harland Sanders, mwanzilishi wa KFC, ambaye katika umri wa miaka 65 aliweka alama yake isiyofutika katika ulimwengu wa chakula cha haraka. Harland David Sanders, anayejulikana zaidi kama Colonel Sanders, alikuwa mtu mwenye maono na ujasiri ambaye alianzisha kampuni ya Kentucky Fried Chicken KFC na kubadilisha ulimwengu wa chakula cha haraka. Historia yake ni ya kuvutia, ikijaa changamoto, uvumbuzi na mafanikio makubwa. Karibu kwenye The Story Weave ya IAA TV. Nikusimulie simulizi ya mwamba huyu Harland David Sanders. Mimi ni Pantaleo Rugwisha na hii ni IAA TV.
The Story Weave.
Historia ya utoto na maisha ya awali ya Harland Sanders inaanzia siku ya tarehe 9 Septemba 1890 huko Hayneville. Akiwa mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watatu, Sanders alikumbwa na changamoto nyingi. Baba yake alifariki alipokuwa na umri wa miaka 6 na kumlazimu mama yake kufanya kazi ili kutunza familia. Kwa sababu hiyo, Sanders alilazimika kujifunza kupika ili kumsaidia mama yake na ndugu zake. Alipokuwa kijana, Sanders alifanya kazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na dereva wa mabasi, mfanyakazi wa reli na hata mlinzi. Hata hivyo, hakupata utulivu wa kikazi na mara nyingi alihama kutoka kazi moja kwenda nyingine. Katikati ya changamoto nyingi zilizomzunguka, bado alionyesha bidii na uvumilivu mkubwa. Mnamo mwaka 1930, akiwa na umri wa miaka 40, Sanders alianzisha kituo cha mafuta huko Corbin, Kentucky ili kuongeza kipato chake. Alianzisha mgahawa mdogo ndani ya kituo hicho ambapo aliuza chakula kwa wasafiri. Kuku wake wa kukaanga walioandaliwa kwa kutumia mchanganyiko wa viungo 11 na mimea uliovutia wateja wengi. Ustadi wake wa upishi ulimpatia sifa na biashara yake ikaanza kukua. Mnamo mwaka 1935, gavana wa Kentucky Ruby Laffoon alimtunuku Sanders cheo cha heshima cha Colonel kwa mchango wake katika biashara na jamii. Cheo hiki kilimpa Sanders hadhi na kutambulika zaidi katika jamii. Mnamo miaka ya 1940, Sanders aliendelea kuboresha mapishi yake na mbinu za kupika. Aligundua kuwa kutumia pressure cooker ilikuwa mbinu nzuri ya kupika kuku haraka zaidi bila kupoteza ladha na ubora. Huu ulikuwa ni uvumbuzi mkubwa ambao ulifanya kuku wake kuwa wa kipekee. Mwaka 1952, Sanders akiwa na umri wa miaka 65 alianza kutoa leseni kwa migahawa mingine kutumia mapishi yake na chapa ya Kentucky Fried Chicken. Biashara hii ya leseni ilimwezesha Sanders kupanua biashara yake kwa kasi. Aliendesha kampeni za masoko na kutumia mavazi ya Colonel na uhusiano wake mzuri na wateja na hivyo kuongeza umaarufu wa KFC. Katika kipindi kifupi, KFC ilikuwa na kuwa moja ya minyororo mikubwa ya chakula cha haraka duniani. Mnamo mwaka 1964, akiwa na umri wa miaka 74, Sanders aliuza kampuni yake kwa kikundi cha wawekezaji kwa dola milioni 2. Hata hivyo, alibaki kuwa msemaji wa chapa hiyo, akisaidia kutangaza na kuiendeleza zaidi. Uwezo wake wa kuanzisha biashara na kudumisha viwango vya ubora ulichangia mafanikio makubwa ya KFC. Colonel Sanders aliendelea kuwa icon ya KFC hadi kifo chake mnamo Disemba 16, 1980. Alipokufa, KFC ilikuwa na maelfu ya migahawa duniani kote. Colonel Sanders aliacha urithi mkubwa katika sekta ya chakula cha haraka. Ujasiriamali wake, bidii na mapishi yake ya kipekee vimeendelea kuishi katika chapa ya KFC. Picha yake akiwa amevaa mavazi ya Colonel na tabasamu lake la kirafiki imeendelea kuwa alama ya KFC. Hadi leo KFC inaendelea kukua na kuwa na migahawa mingi duniani kote.
Mafanikio ya KFC ni ushuhuda wa juhudi na maono ya Sanders, mtu aliyebadilisha jinsi dunia inavyotazama na kufurahia chakula cha haraka. Colonel Harland Sanders ni mfano wa ujasiri na uvumbuzi, akionyesha kuwa inawezekana kufanikiwa hata baada ya kukutana na changamoto nyingi. Urithi wake unaendelea kuishi katika kila kipande cha kuku kinachouzwa na KFC ulimwenguni kote. Ninaweka nukta na kuhitimisha stori ya Colonel Harland Sanders kwenye The Story Weave ya IAA TV. Mimi ni Pantaleo Rugwisha, kwaheri kwa sasa.
The Story Weave.